Nimefika jamani, sioni mtu. Mmenambia pana duka kubwa huku kuna geti la rangi nyekundu, nyumba imepakwa rangi ya uzurungi. Hapa hapa. Duka, naliona duka namba 14. Aha. Hapa hapa dukani nisubiri. Haya haya. Msichelewe basi jamani, njaa inaniuma kweli yani. Haya haya.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mtoto anaitwa nani wewe?
Anaitwa Jamali.
Jamali. Hey, Jamali, Jamali, Jamali. Hebu mpe babu, mpe babu, mpe babu kidogo, babu kidogo. Hey, njoo mjukuu wangu. Unajua njoo mara.
Ah, kutaki.
Hey, njoo mara, njoo, njoo, njoo.
Nenda kwa babu basi, anaenda kwa babu.
Basi, basi, basi. Oh, basi, basi. Oh, basi mjukuu wangu, basi. Basi, shh, shh, shh.
Basi basi.
Oh, shikia kidogo, shikia kidogo.
Si uko kwa babu jamani.
Basi, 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 oh, basi, basi, basi.
Yule mtaki mtu yoyote.
Basi, basi. Oh, shh, shh, shh. Basi. Haya, nenda kwa bibi.
Basi mwanangu.
Nampenda kweli mjukuu wake. Ah, nikimuona mjukuu wangu nitafurahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Samahani. Niko na mjukuu wangu pale, hali yake sio njema sana kiafya. Nilikuwa naomba niazime simu yako nimpigie mtu wa usafiri mara moja aje atuchukue tuelekee hospitali.
Aha, hakuna shida mzee mwenzangu bana. Pole sana, hakuna shida. Hakuna shida yoyote. Ngoja nikutolee password.
Aya.
Ah, pole bwana. Kifua hicho. Piga piga tangawizi bwana. Tena mimi ninazo nyingi kweli, nimesahau tu kubeba. Sikujua kama watu wanaumwa kifua huko.
Abdalla. Abdalla bin Juma. Mimi niko kwenye hili duka hapa nakusubiria wewe tu muda wote. Sawa, sasa sikiliza, wewe njoo hapa. Chacha.
Muona babu karudi tena.
Ngoja naongea na mtu wa usafiri anakuja sasa hivi, sawa?
Ah, sawa. Kuja sasa hivi babu analeta usafiri.
Hapa karibu na kwenye hichi kiduka. Abdalla. Niko huku, umeniona? We, Abdalla. Mimi nipo kwenye hichi kichochoro, ina maana unioni au?
Kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena?
Kuna watu wanakuja kunipokea, nategemea hiyo hiyo hiyo. Hii mama empty. Ah bana. Ah, wewe nani dada? Wewe mama. Yule mzee ambaye alikuwa anacheza na huyu mjukuu hapa, mwambie aniletee ile simu kwa sababu wenyeji wangu wananifuata na simu kaondoka nao yeye, na hapo simuoni.
Baba unanichanganya. Mimi kwani yule mwenyeji wangu mimi yule?
Ah, jamani, sikaja hapa mmeongea huyo sijui mjukuu wake kambembeleza, unakataa.
Mimi simfahamu.
Umfahamu vipi wakati simu yangu imechukuliwa?
Mimi mwenyewe simfahamu kama ulivyokuja hapa mimi sikufahamu. Yeye mwenyewe pia hivyo simfahamu. Kaja hapa ananiambia amenisalimia mtu kama hivyo ya.
Dada, usijiingize kwenye utapeli. Serikali yetu iko madhubuti, ina kamata hao tuma kwa namba hizi matapeli ambao wanatembea na wanawake wazuri na watoto, alafu wanaibia watu. Nitakushtaki sasa hivi, nitakutia kelele za mwizi. La sivyo naondoka na mtoto huyu.
Baba afu unajua unanikosea sana.
Wewe pia
Kuniambia mimi ni tapeli sio tapeli.
wewe ni tapeli kwa sababu mimi natapeliwa, wewe unaona, kumbe unajua kinachoendelea.
Sasa mimi nimekutapeli ya vipi jamani? Vipi? Kwani ndio alokukosea?
Kuna nini kwani hapa?
Yaani dada, mimi nimekaa pale nazungumza na nyinyi, kaja mwenzie hapa, tapeli mwenzie, mzee tena mtu mzima kunishinda mie. Kaongea ongea, amecheza na mtoto, kaja kaniazima simu, kakimbia na simu yangu.
Alafu ananikosea sana babako kujua anavyoniita mimi tapeli. Sio tapeli.
Imekuwaje sasa jamaa?
Mimi nimesimama zangu hapa na mtoto baba akatokea hapa akanisalimia, akaniuliza vipi nasubiri usafiri. Katoka hapa kaenda kumwazima pale.
Bana ni tapeli tu, ana sauti nzuri lakini ni tapeli. Wewe una sura nzuri na sauti nzuri, tabia yako mbaya, utakufa mapema.
Unanikosea sana babangu. Mimi sasa
Sasa mzee.
Utakufa vibaya.
Alafu babangu, naomba tuheshimiane.
Basi dada.
Jamani, yani niibiwe alafu pia nimheshimu.
Ah, wewe.
Nda mawe yako wapi hapa? Mwizi!
Alafu nitakuitia polisi.
Mzee sikiliza. Ujue hapa ni mjini.
Umetapeliwa.
Kwa motion yote ulionielezea wewe hapa. Yaani hapo mzee tayari ushapigwa.
Mayo.
Yaani hapo tayari ushapigwa. Sisi twende nyumbani tusijaze watu.